Wengi wetu tulishawahi kusikia jina la Spider-Man. Jibu ni ndio, na pengine tumeshawahi kuitazama filamu yake ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Jibu pengine linaweza likawa ni ndio. Bas, hii leo Best TV tunaangaza historia ya Spider-Man. Jina lake kamili anaitwa Peter Benjamin Parker. Alizaliwa mnamo mwaka 1993. Hivi sasa ana umri wa miaka 29. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Queens, New York City, pale New York nchini Marekani. Peter Parker aliachwa yatima akiwa ana umri wa miaka 6 tu. Wazazi wake waliweza kufariki kwenye ajali ya ndege walipokuwa wakisafiri wakielekea nchi za nje. Hivyo baba na mama yake waliweza kufariki kwenye ajali ya ndege, na baba yake alijulikana kwa jina la Richard Parker, lakini mama yake alijulikana kwa jina la Mary Parker. Hivyo basi bwana Spider-Man alivyoweza kupata taarifa hiyo ya wazazi wake kuweza kupoteza maisha, basi akachukua jukumu la kuondoka nyumbani kwao na kwenda kuishi kwa mjomba wake, ambapo mjomba wake anafahamika kwa jina la Ben Parker, lakini shangazi yake ambaye ndio mke wa mjomba wake anajulikana kwa jina la May Parker. Peter alisoma katika shule ambayo inajulikana kwa jina la Midtown. Peter alikuwa ni moja ya wanafunzi waelevu kweli kweli pale shuleni, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye akili kweli kweli, hivyo walimu waliweza kumpenda na alipenda kujitenga na wenzake kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye aibu sana. Lakini vijana wakorofi kama unavyotambua katika mashule huwa wakosekani, basi walipenda kumbugzi kipindi akiwa ametulia kivyake anajisomea na kumuona kama ni mtu ambaye anajisikia na kujitenga. Siku moja aliweza kwenda kuhudhuria katika maonyesho ya umma ya utunzaji salama wa vifaa vya takataka vya maabara ya nyuklia, akiwa katika mstari wa mbele kwenda kuangalia maonyesho hayo. Alipofika katika maonyesho hayo, basi kulikuwa kuna mdudu aina ya buibui ambapo alikuwa akitumika katika maonyesho hayo. Basi mdudu huyo buibui aliyekuwa na mionzi mikali aliweza kumng'ata mkali bwana Spider-Man, kitu ambacho yeye mwenyewe hakupenda, na akaamua kuondoka katika sehemu hiyo na kurudi nyumbani. Lakini alipokuwa njiani alihisi mabadiliko makubwa katika mwili wake, kwa sababu alijihisi ni mtu mwenye nguvu, bila kusahau alijiona ni mwepesi. Akikimbia basi hukimbia kwa haraka kweli kweli, na akijaribu kugusa ukuta basi vidole vyake hunasa kwenye ukuta. Hii ni sababu ya kung'atwa na yule buibui. Safari yake ya kuitwa Spider-Man ilianza kama ifuatavyo. Peter aliona tangazo kwenye TV moja ambapo liliweza kutangaza ya kwamba kama kuna mtu ana uwezo wa kukaa dakika 3 kwenye pete, basi ataweza kupata zawadi nono kweli kweli. Bas mwamba Peter Parker aliweza kuona tangazo hilo na akaamua kuondoka na kwenda kwenye TV hiyo kwenda kushiriki katika michuano hiyo, na aliweza kumshinda mpinzani wake, na hapo watu wengi waliweza kumuona katika television. Basi aliweza kupatiwa kiasi chake cha fedha, lakini moja kati ya mkurugenzi wa television alimpenda na kumwalika kuhudhuria kwenye kipindi cha television. Bas Peter Parker siku inayofuata aliamua kuitikia wito, lakini safari hii alikuwa ameshajipanga kweli kweli, kwa sababu alitafuta mavazi ambayo yana rangi ya bluu na nyekundu, akapigilia na kwenda katika television hiyo kwenye kipindi husika. Bas kulingana na tukio aliyokwisha kulifanya hapo awali, lakini pia na watu kumuona kwenye television akiwa amevaa nguo hizo, basi kulimuongezea umaarufu kweli kweli. Lakini kitu cha kushangaza, akiwa Katika maeneo hayo alitokea mwizi na kuweza kufanya uhalifu maeneo hayo. Peter alikuwa na uwezo mkubwa wa kumkamata mwizi huyo, lakini yeye aliweza kumwachia mwizi huyo aende zake. Bas, baada ya kumaliza maonyesho hayo ya kwenye TV, mkali bwana Peter Parker aliamua kurudi zake nyumbani. Lakini cha kushangaza na kitu cha kusikitisha katika maisha yake, aliweza kupata pigo lingine baada ya kumkuta mjomba wake amefariki kutokana na kujeruhiwa vikali na mwizi ambaye aliingia katika nyumba yao na kutaka kuiba mali za nyumbani kwao. Hivyo basi Peter Parker aliweza kukasirika kweli kweli kwa kitendo hicho. Usiku huo huo alianza kumtafuta mwizi wake. Hivyo basi aliweza kumtafuta yule mtu ambaye alihusika na mauaji ya mjomba wake. Bahati nzuri hakuwa amefika mbali na aliweza kumkamata, na wakati huo huo polisi walifika eneo la tukio. Bas kufika kwa polisi, lakini pia wakafika pale pale waandishi wa habari, na picha nyingi aliweza kupigwa kwenye tukio hilo akimkamata mwizi huyo, na hapo ndipo aliendelea kutrend katika sehemu mbalimbali na vituo mbalimbali vya habari ya kwamba amefanikiwa kuwasaidia polisi kukamata mwizi. Kutokana na kutrendi katika vyombo mbalimbali vya habari, mwamba huyo alitrendi Marekani nzima, na hapo ndipo alipoweza kujinyakulia jina la Spider-Man. Sasa tuangaze maisha yake binafsi. Kulingana na maisha ambayo amepitia, maisha ya majonzi na maisha ya masikitiko, kupoteza wazazi wake wawili, lakini pia kumpoteza mjomba wake kipenzi, lakini aliweza kufanikiwa kupata mwanamke na kuweza kumuoa. Mke wake anajulikana kwa jina la Mary Jane, ambapo amefanikiwa kuzaa watoto wawili. Wa kiume anajulikana kwa jina la Ben, ambapo aliweza kumpa jina la mjomba wake, lakini wa kike alimuita Anna ama Anie. Hiyo ndiyo familia ya mkali bwana Peter Parker. Sasa tuangaze baadhi ya movie ambazo ziliweza kumpa umaarufu. Movie ya Spider-Man aliweza kuingia katika uigizaji kutokana na kutrendi sana katika televisheni mbalimbali, lakini pia duniani kote. Basi akaamua kutumia kama fursa ya kuingia katika movie, na mwaka 2002 ndipo alipocheza ile filamu ya Spider-Man ambayo ilifanya vyema kweli kweli, na mwaka 2012 alicheza movie inayojulikana kwa jina la Amazing Spider-Man, ilifanya vyema. Hivyo basi ana series nyingi kweli kweli ambazo zinahusu Spider-Man, na baadaye mwaka 2018 alicheza filamu iitwayo Avenger Infinity War, amehusika humo mkali bwana Peter Parker. Hiyo ni historia fupi tu ya maisha ya mkali bwana Spider-Man, na hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.